Wa Kenya, this clip is very very important. Share, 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 ifike everywhere in the country. Naanza hivi. William Ruto amesoma hao watu wote wa ODM akawajua. Yule mtu peke yake Ruto alishindwa kusoma ni mtu anaitwa the late Honorable Raila Amolo Odinga. Ruto akajua kwa hii timu watu wenye wanaweza karibia Raila ni Sifuna, ni Babu Owino, ni James Orengo, ni Anyang' Nyong'o. He decided to distance them wakati Raila Odinga ameenda, wakati baba amesafirishwa. So aka distance these guys I've mentioned. Why? Because they're intelligent, they are lawyers and they understand politics. Wangesumbua Ruto kwa akili. Nyinyi watu wa ODM wenye mnajifanya sana mko kwa broad based government. What took you to this broad based government according to Ruto? If Raila Odinga was alive today, angewaambia ni zile 10 point agenda. Ile mambo ya mauaji, extrajudicial killings, ile mambo ya abductions, ile mambo ya machama zisingiliwe. List them mpaka 10. That is, hiyo ndio ilizaa mambo ya broad based government. So mumesahau why you are in that broad based government. Ruto amewa introduce to another new chapter, ndio msahau mambo ya 10 point agenda, because the 10 point agenda in the broad based government, the custodian of those 10 point agenda was Edwin Sifuna as a lawyer, as a secretary general, na ni mundani wa Raila. Sasa Ruto amewapanga, mnatoa Catherine Omanyo wapi? Anakuja kufanya nini? Kazi yake ni gani? Mumesaliti Raila, mumesaliti baba. Ile kitu ilikuwa na bind Ruto na Raila in the name of broad-based government is the 10 point agenda. The custodian alikuwa Sifuna. So Ruto embraced the people like Aladwa, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga. Hawa watu hata unaangalia masomo yao iko level gani? Akatenga wale watu wa kisheria. Sasa mumesaliti baba sababu za tumbo zenyu. Wananchi wa ODM wenye mnanisikiza hapa leo hii usiku wa leo, kama Indruche, simama na nyinyi mkienda kwa direction ya Ruto ya hao matumbocrats, mjue nyinyi wenyewe mmemsaliti baba. That's why Edwin Sifuna alisema atakufa lakini asimamishe chama cha baba. So wameona the only option because they are not going to implement the 10 point agenda. Baba amekufa akijua nimeacha Wakenya kwa the 10 point agenda ambapo zitawasaidia tukisonga mbele. Mumesaliti wanachungwa, mumesaliti wale mnajifanya kwenda kwa broad based government, mmesaliti. Ninaomba, I'm appealing to the country, more especially those in ODM fraternity supporters, don't board kwa mambo ya broad based government, sababu yule baba mlikuwa mnampenda aliongea mchana the 10 point agenda ndio zilizaa broad based government, wamesaliti zote. Ruto ako kwa bedroom yake sahii anacheka, anafurahi because he's not going to keep what brought the broad based government. Mimi ningekuwa nyinyi, munge maintain mkataba wa Raila mpaka 2027, Sifuna akiwa secretary general amalize the 10 point agenda, ndio serikali ingine ikuje, ama mtengeneze mkataba mpya wa kufanya na kazi na Ruto. Sasa mumesaliti Raila, mumesaliti baba. Baba mwenye alishikwa akakaa kwa jela kupigania the 10 point agenda. Baba alishikwa kwa jela, mamaka akaaga, akazikwa bila kumuona. Eti mnakuja recklessly to decide about ODM's future.
Kuzika chama na baba alizikwa. Nimewaambia, God of Sifuna will remain. God of Babu Owino will remain. God of Orengo will remain. Of Anyang' Nyong'o will remain. Hii biashara mmefanya hii, mtaona. Nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza sana kulia. Mliona Gachagua alikuwa impeached na nyinyi mko hapo mnaendelea kupiga makofi. You'll face it. Sisemi sababu kwa kufanya hivyo Ruto amebenefit. Amemjenga Sifuna because watu watarudi kwa Sifuna na Babu. Mtaona umati wa watu kwa vijana. Subiri the next episode, mtaipata hapo mbele.
Edwin Sifuna, finally you can be all that you need to be. ODM without Raila was your limitation. And you go down in the books of history as a young politician, as a young leader who has refused to sell his soul to the devil, politically so to speak. You have refused to trade your conscience for money, especially being brokered by an old man who is on his way out of politics. And we, the young people, akina Edwin Sifuna, are coming in. Thank you because you have refused to go down with Oburu Odinga. This is the beginning of the making of the great politician of Edwin Sifuna. The sky is no longer the limit now. And by the way, our brothers and sisters, Bantu brothers, Luhyas, numbers ziko hivi, eh? In Nairobi County, Kikuyus make, or the people from Mount Kenya make the majority of voters, followed by Luhyas, then Kambas, then Luos. They don't even make the majority. They are number 4 huko. So as far as Edwin Sifuna senatorial seat is concerned, if he wants to go for that seat, Mount Kenya got him, Kambas got him, the Luhyas got him. Alright, so kama niyo kiti anataka, rest assured, hatutaangusha Edwin Sifuna. Alright, so we got him covered. Alafu the other thing with the youth of this country, because of watu kama Edwin Sifuna, because they have refused to sell the soul of this country to William Ruto. Lazima we the youth of this country tukatae anything William Ruto touches. Kuna hii kitu Jalango wamepanga na William Ruto, sarakasi hapo ya energy harvesting. Oh, sijui wamepanga vitu, vijana wanaenda kulimana na mangumi. Say no to everything that William Ruto touches. We must never forget. We must never forget the Gen Zs who fell on the street fighting for this country. One term revolution just gained momentum. Sasa ni kusonga kusonga. One term is inevitable. We needed a soldier like Edwin Sifuna. The making of great Gachagua, it was through the impeachment he went through under the hands of William Ruto. The making of Sifuna, a great Sifuna, has happened today. All right. So tumeendelea poa. So far so good, eh? Iko namna hiyo. Edwin Sifuna, tuko nyuma yako na tumekushikilia. The revolution continues. Remember, 2027 is Project Save This Country from William Ruto. This country cannot afford another 5 years of William Ruto. All systems collapsed. All our parastatals zimeuziwa, we do not know who. 2027 is Project Angusha William Ruto and save this country.